Shule yetu tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 mpaka 6.
Umri wa miaka 2 mpaka 6. Labda pengine watu wanajiuliza changamoto inaweza ikawa ada yenu ikawa gharama kidogo, kwa sababu mazingira jinsi yalivyo pametulia, watoto wana enjoy, wanapata breakfast na vitu vingine. Gharama zenu zikoje za ada na vitu vingine?
Tuna gharama kubwa sana, lakini pia watoto wanaenjoy mazingira kwa sababu mazingira yetu ni mazuri sana. Lakini pia kuna michezo, watoto wanafurahia michezo pamoja na chakula, wanapata chakula kizuri kwa ujumla. Pia tuna walimu wazuri ambao wako trained, wanajua kuwatunza watoto vizuri, lakini pia wanafundisha vizuri. Kwa hiyo mtoto akiwa shuleni kwetu hapa IEN anapata vitu vyote, hiyo package yote hiyo nzuri. Kwanza kabisa kama alivyosema awali kwamba mkurugenzi anapenda watoto sana, mkurugenzi wa shule hii. Kwanza ni marufuku kumpiga mtoto bila makosa, lakini pia mtoto hatakiwi kupigwa. Mtoto anatakiwa kuelekezwa. Hiyo ndio kauli mbiu yetu hapa. Mtoto hapigwi, mtoto anaelekezwa na anaelewa. Kwa hiyo kuna hiyo watu wengine wanakuwaga wanajaribu kutumia hiyo njia ya kupiga ndo kumfundisha mtoto, lakini mimi nasema kumpiga mtoto sio kumfundisha mtoto, ila kumwelekeza mtoto kwa ukaribu, kwa upendo kutamfanya mtoto aelewe.
Mpaka sasa hii ni graduation ya ngapi mnafanya hapa?
Graduation hii ni ya kwanza.
Ya kwanza. Kwa hiyo labda mpaka sasa hivi hujajua maendeleo ya watoto labda wanapotoka katika level hii ya mwanzo kwenda katika level zingine hizi labda la kwanza, la pili, maendeleo yakoje?
Mpaka sasa hivi, mpaka tunavyo graduate hivi leo, haya mahafali ya watoto, watoto wetu wote walioenda kufanya mitihani katika shule zingine wamefaulu katika kiwango kikubwa sana.
Kwa kweli mapokeo kwa upande wa mtoto, mtoto ameelewa vizuri na sasa hivi anajiandaa kuingia darasa la kwanza. Customer care kwa shule ndio iliyonivuta mimi kuwa na hawa watu. Kwanza wanafuata watoto wangu mpaka nyumbani, wanarudisha mpaka nyumbani, wanapata huduma nzuri, walimu wanakea, wanavyowarudisha nyumbani wanahakikisha mtoto ameingia ndani, amepokelewa. Kama kuna shida yoyote vile tunawasiliana walimu na wazazi na sio mtoto.
Okay, moja ya viongozi walikuwa wanadai kwamba wao huwa hawachapi watoto. Wewe kama mzazi unaamini hilo kwamba kutokuchapa mtoto labda ni pengine inaweza kumfanya na maadili mazuri?
Kutokumchapa mtoto kwangu mimi sio issue, wala kumchapa mtoto sio issue. Issue ni kwamba mtoto anachapwa kwa sababu gani. Japokuwa kweli sijawahi muona mtoto siku moja amekuja amesema amechapwa, wanakuja wanacheza vizuri, wanaeleweshana vizuri, lakini mimi kwa kweli si discourage mtoto kuchapwa. Mimi nashauri kwanza walimu wao wanachapa watoto, kwa sababu njia mojawapo ya kutoa ujinga wa mtoto kichwani ni pamoja na fimbo. Mpige lakini kwa kiasi. Mimi napenda mtoto apigwe, aelekezwe kwa kiasi, kwa sababu hata mimi binafsi nyumbani hawa watoto siwezi kwenda nao simple simple bila kuwachapa. Kuna kipindi naonyesha situation tatu. Mama hapa amekasirika, mama hapa anapasa anyanyue fimbo. Na nikisema kuchapa fimbo mbili nitakuchapa kweli. Na kwa kuwa wanaogopa fimbo, basi hata kama ni kitu namuonya huwa ni anahonyeka kwa haraka. Lakini kuna kipindi yani ile ya kuongea tu naongea haifanyi kazi. Inapendelea pia uonyeshe na msisitizo wa viboko. Utasema watoto wachape fimbo kidogo mikononi, mbili, tatu, lakini sio ile kumchapa chapa ovyo, hapana. Ikitokea amefanya kitu ambacho cha kumchapa kweli, unamchapa kuonyesha msisitizo kwamba this is not fair.
Okay, umesema una watoto wanasoma lakini hujataja idadi au ni mmoja tu?
Mmoja tu anasoma hapo.
Okay, asante sana.
Asante.
Bi mkubwa, mtoto wako toka kaanza kusoma hapa, unaona mabadiliko gani alionayo?
Mabadiliko ni makubwa. Discipline iko high, iko vizuri sana, anafanya vizuri na anafanya kwa kuelewa, sio kwa kukariri, anafanya kwa kuelewa, kila anachokifanya anakielewa na anamaanisha.
Shule hii ni mpya, lakini wewe uliwezaje kuifahamu mpaka ukaona hii inafaa kumleta mwanangu hapa na atapata elimu nzuri na bora inayostahili?
Kwanza huyu sio mtoto wa kwanza kwangu, na watoto wengi na wamesoma shule tofauti, na pia nishawahi kulea watoto wa ndugu zangu. Nishawahi kudili na shule kama Kanosa vile, nishasomesha watoto tuwapende. Kwa hivyo niwasomesha shule watoto shule mbalimbali. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo mimi naviangalia katika shule niweze kumpeleka mtoto wangu.